Rais labda pengine anaweza akutana na wale waganga wetu ambao pia mnakutana nao kwenye vilinge kule, wakawekwa kule usiku
Akija tutamfunga kwanza mvuje ili aotoe woga. Yaani akija kwanza tunamfunga mvuje, alafu ili aondoe woga.
Kako mimi kwanza ananibia.
Sawa mwandishi? Akija kwanza, jambo la kwanza tunamfunga mvuje aondoe uoga.
Uoga.
Sawa, akiondoa uoga sasa ndo anakutana na mambo mazuri hapa.
By the way, ielezee Mvuje ni title tu, lakini issue ni burudani na tumekusudia watu waje kupata burudani.
Mvuje, yani mvuje ni title. Yeah, mvuje ni title yangu ambayo akionekana Siwa. Yaani kila mtu anayemuona, hujavaa leo. Yaani kokote nakopita, hujavaa leo kwa sababu ndio navaa mimi na mwanangu Mashavu. Mimi sana sometimes wagage wanapanda napiga mbili huku na huku. Lakini yote ni kinga yangu. Mimi naamini ile kinga, lakini bado naumwa, bado naona kama haisaidii, lakini bado navaa kwa sababu imani yangu iko pale. Kwa hiyo ndio hiyo mvuje. Lakini kule ni burudani. Mtu ukienda kule hautoboreka. Na
Ni kinga ya nini?
kinga si ya magonjwa madogo madogo.
Ngoja nikwambie. Mvuje ni kiungo cha pilau, mboga, Wahindi wanatumia sana hata kwenye chaulo. Yaani sikutishe kwa sababu linaitwa mvuje. Sawa, mvuje ni mti tu, ule ni, yale ni majani.
Kwa hiyo mle ndani kuna nini? Kuna ndio hiyo unasema jani, okay.
Ni jani tu.
Unajikinga na magonjwa.
Magonjwa madogo madogo yani ya kutupiwa, sio ya Mungu.
Ah.
Maka Mungu kuna muda anakukumbuka, lakini waje nao na vigonjwa vyao wanatupa. Kwa hivyo vile vya kutupa havifiki, vya Mungu vinasogea vioma.
Sasa mtu si wa mtu akaweza akasema labda pengine Siwa anaogopa labda anaweza kawa na maadui wengi ndio maana anatia ule mvuje.
Mvuje maadui wengi watoka wapi? Ile mvuje si title iko kule kwenye kombolela.
Of course sawa.
Ukinikuta hapa kawaida sina mvuje yote. Maadui mimi sikosi. Yaani siko kwenye piki inaonekana, maadui lazima upate. Kwa hiyo kifupi wewe kikubwa ni dua. Yaani wewe ukiomba dua ndio wote, kama vile sasa kama nyumba yako lazima ufagie, uoshe vyombo, upige deki, ndio swala la dua. Usipoomba dua ujue itakuwa mtihani. Kwa hiyo omba dua sana.
Mvuje mbwembwe tu.
Mvuje mbwembwe zetu.
Lakini mambo ya Kiswahili tunapiga piga kidogo, sio?
Kiswahili kivipi yani sijaelewa?
Kwenye vilinge kule, maana kaka yako na shughuli zake na amekiri juzi pia hii.
Hasa hiyo ni kakaangu sio mimi.
Wewe uendagi.
Mimi naamini sana kwenye dua. Lakini sasa kama sijai kwenda, sijai nikaa hapa. Inawezekana nilipelekwa nikiwa mtoto na umwa. Sababu sisi Waswahili wengi mtu akistuka tu asubuhi kwenye kilinge, akitoka kilingeni anapita hospitali au mwingine anaanza hospitali anarudia kilingeni.
Lakini kakako anasema yeye wewe unaendaga.
Lazima.
Sasa yule kaka yule ni makabila
Wewe anasema wewe unaendaga.
lini kanikuta? Hayo maneno yake.
Tena unampelekaga Pendeza ili amuone.
Hilo. Muongo. Dula sasa hivyo. Mnanigombanisha jiji loja jiji.
Au unataka kumrudisha Pendeza kwa Dula?
Nyinyi kwa mnagombana ndugu yangu lakini
Mvuje umekuwa mvujeje?
mbwe
Mbona hilo hujajibu?
kwamba
Unamrudisha Pendeza kwa Dula.
ishapendeza, yani siwezi kuizungumzia kwa sababu mimi sija kutambulishwa. Naamini labda Dula ananitambulishaga mtu ambaye amefunga naye ndoa. Wengine hao chini kwa chini nasikia tu chini kwa chini au ni mfumani.
Yeye wewe ukizungumza na Pendeza yeye anasemaje?
Kuhusiana na Dula. Hazungumzi sana, cheka cheka. Wewe unajua bila kucheka. Cheka cheka tu anaisha hivyo. Basi. Hajawahi kuniambia issue serious kwamba iko 1 2 3.
Kwa vile ambavyo unamjua ndugu yako, unaona Pendeza anaendana na Dula?
Kwenda naje ndugu yangu? Mambo kwendana anajuana wewe mimi wewe umita
Yani kwa wewe kwa mtazamo wako na jicho lako la mbali, unaona Pendeza anaendana na Dula?
Roja, mambo ya kuendana ni mambo ya mtu na mtu. Huwezi kumpangia mtu. Yaani mimi kwangu naweza kaona watu wanaendana.
Wewe ulishauri mambo ya Zai kipindi kile. Ulikuwa unampenda Zai kipindi kile.
Nampenda kweli mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi.
Sijawahi kumchukia. Nampenda mpaka kesho.
Na
Yaani mpaka naingia kaburini mimi nampenda.
wewe huja move on, unatamani Dula arudiane na Zai.
Sijasema hilo swala, ila mimi nampenda kivyake.
Sijasema unampenda.
Unajua kwa nini nampenda? Ana heshima, hajawahi kunivunjia heshima, ameachana naye, yuko naye muda wote, mimi ananiheshimu. Kwa hiyo mimi napenda hicho kitu. Ndio maana nimegundua kadi wanaume wanapenda heshima. Kumbe heshima ina raha yake. Ndio watu ambao waheshimu.
Pendeza hana heshima.
Ndio watu waheshimu.
Kwa sasa kama dada mtu hapo utoe tamko, kama itokee hiari yako, wewe unatamani Dula arudiane na nani?
Mwenzangu siwezi kumpangia, mimi mwenyewe sitaki kupangiwa mapenzi. Mimi naolewa, nimempigia simu moja tu naolewa.
Sasa amekupa fursa hiyo Dula, wewe dadangu naomba unisaidie, wewe unaona nani
Kwamba nitamtafutia kijijini kabisa ambaye hata Instagram wana. Instagram wana ili asete matatizo. Kwa sababu mwisho wa siku kakaa naimba, mtu kasogea pale kwenye nyumba yake kamshika hivi kiungo, ikatokea matatizo mengine mume wangu vile. Yaani mtu ambaye mshamba kabisa ndo anatakiwa awe na Dula, ambaye hana Insta hana chochote. Yaani mke katoka kijijini kabisa, kijumba chake kimeinama hivi, tukivunja kile kijumba tukijenge. Kwa hiyo kila kiangalia nyumba imejengwa anatulia pale kwa Dula. Akisema akikumbuka tu hapa kuna nyumba udongo hapa Makabila kajenga, akili na mkasawa na hii ndio ndoa. Kwa hiyo huyo mimi ndo ananifaa kwa upande wangu, kwa stage alofikia nilivyomuona sasa hivi. Hivyo kwa hiyo atanisumbua.
Lakini wanamtaja taja kwamba kakako hajatulia,
Hajatulia vipi yani?
anahangaika sana usiku, mara kitambaa cheupe, mara small planet, mara nani.
Sasa si mzima.
Starehe zake.
Hebu sikia kwanza. Huyo ni mzima, mamangu amefunga vizuri nepi.
Yaani ile nepi yule afungwa nepi, sio sasa hivi pempazi. Na ile nepi imewekwa vizuri. Lipini hivi haijadondoka kitovu.
Kwa hiyo unaunga mkono.
Sio kama naunga mkono, ni mzima nashukuru. Yaani ningesikia kakaangu kwa mambo ya ningejisikiaje? Habari? Jamani wasima. Ningesema ningekunywa sumu. Anasikia kama huko anabaruza kidogo na mimi najisikia asante mama, nampigaga mama.
Wacha.
Tunashukuru. Kaka umetuheshimisha, ndio hivyo. Ila tu apunguze UTI.
Ah, kwa kweli. Ah, shughuli zake. Hana shughuli mbovu.
Apunguze UTI sana.
Na siku ya mvuje aje mwenyewe.
Atakuja, yani aje na yote anajisikia, aje na tupsi.
Atapata kule kule, sio?
Hapana, aje naye, ujue uliotoka na nyumbani ndo mzuri zaidi. Anajisikia kuja naye aje naye.
Ah, Dula sio hawezi kuja na mtu. Lazima atakuja peke yake, atapata kule kule.
Anakuja kuwinda. Anawawinda.
Na unawaambiaje watu wanaotaka kuja kuinda?
We, jamani mje kuwinda, wasichana wazuri watakuwepo. Yaani mje kwenye wasichana wazuri kwa kweli tunazingatia. Watakuwa wengi sana, mje tu kwa kweli.
Na mishanga zipo.
Kwa hiyo hapa mishangazi kama yote tunayolea, mishangazi haina usumbufu.
Si tena kina Hashimu.
Alafu wewe
Astaghfirullah.
Nimefanyaje sasa?
Astaghfirullah, sikutegemea.
kaka nakuheshimu.
Meneja, si tuko tayari?
Mungu wangu.
Tuko tayari.
Sasa unaona sasa naanza kutishwa maisha yangu hapa meneja.
Na mimi nipo pembeni.
Eti bwana.
Alafu nyuma kuna bodi unaanza kupiga.
Mimi nashangaa. Sisi wakina Hashimu sie.
Bodyguard acheke na yoyote.
Wakina Hashimu sie.
We namfunga kamba.
Si umeajiri bodyguard sasa hivi eh?
Eh?
Umeajiri bodyguard sasa hivi.
Nimeajiri bodyguard kwa usalama wangu.
Aha.
Mimi nachokozaga watu, naweza nikapigwa muda wote.
Sasa una mvuje bado tena una bodyguard.
Vyote vyote hivyo. Na bado Mungu pia namuomba. Vyote. Na bodyguard.
Hawa wanalinda nini kwako?
Wananilinda usalama wangu, usisogelee msanii, sogelee mtu.
Unaenda kama Diamond.
Distance. Distance.
Unawalipa vipi hao mabodyguard wote wawili?
Meneja yangu, mimi najua. Meneja kaniambia, msanii watakuja watu unashuka nao.
Au unaogopa mambo ya mke mwenza?
Wapi? Yaani mambo siyapendi hayo, usiniulize. Katika mambo ambayo siyapendi hayo.
Mke mwenza nasikia kakuwekea wasije huko mtaani ili wakakuvamia, ndio maana ikabidi
Kwamba amna. Mabodyguard wapo mwenyewe kamanda.
Anakuchukia mke mwenza?
Kwamba yaani jamani, haya maswali siyapendi maswali mimi hayo.
Anakuchukia au mnazungumza?
Wanapendana wenyewe.
Wacha.
Ila weloja, Mungu anakuona ujue.
Ndio mke mwenza mmefikia pala mpaka mnaekana mabodyguard kweli ndugu yangu?
Bodyguard kwa ajili tu ya usalama wangu mimi msanii.
Kwa sababu ya mke mwenza sio?
Hapana. Kwa hilo ndio nipate cha kuandika.
Jamani, tarehe 10, tarehe 10, tarehe 10.
Tarehe 10 live.
Jambo ni tarehe 10 mwezi wa 10.
Mkaribishe basi hata mke mwenza naye aje kwenye usiku wa mvuje jamani.
Bwana nini bwana?
Mkaribishe, si ndio eti mamangu? Mbona mtaki
We, sura ya Chiku umeiona?
Hapo usimshirikishe.
Kuliko yeye.
Sikiliza, sura ya Chiku.
Mimi ndo nina wivu kuliko yeye.
We, sura ya Chiku umeiona?
Kaka mshauri amkaribishe mke mwenza.
Ona, mimi ndio Chiku niambia mke mweza.
Sikia. Sikia. Sikia.
Mkaribishe.
Sikia.
Wewe avuruge.
Mkaribishe. Na sisi tunamkaribisha kwa sababu tunampenda sana familia ya Kikala. Tuko naye bega kwa bega. Yeye ni dada yetu pia. Kwa aje tu.
Ila huyu ana ujasiri.
Kamera zinakuangalia, mkaribishe.
Haya, twende.
Wametoa go ahead makaka. Mkaribishe.
Bwana wewe, Hebu niacheni.
Mkaribishe bwana.
Mimi si nimekaribisha watu wote na yeye mmoja wapo wa watu.
Basi imeisha.
Swali hilo.
Lisha waandishi.
Ameshatuwakilisha.
Okay. Jambo la juzi ambayo ndio clip inaruka ambayo inaonekana kwa mganga nipo na pendeza. Ile ilikuwa ni tangazo langu la usiku wa mvuje huu. Tulikuwa tuna shoot pale, kuna mbea mmoja akachukua clip na akamtumia Mai. Yeye anajua baba mimi ndo naingia kwa mganga pale mimi na shoot na tuna behind the scene zipo, mtaziona ziko hapo. Kwa hiyo tulikuwa tuna shoot jamani, mimi namwamini Mungu, waganga wanatibia kweli, lakini mpaka uwe na imani. Sijakataa na sisi kuongea, sije nikaumwa akanikataa. Nikiumwa naomba tutibiane jamani, waganga tunaonana. Waganga mnatibia sikatai, lakini mimi imani yangu sana ipo kwenye dua. Yaani dua dua dua, naamini kwenye Mungu hivyo. Dua za kuona kama zisaidii zina taratibu hivi, lakini ziku zikibumuka, zikifumuka, zina ziko chapu. Kwa hiyo kwa kifupi sikuwa naenda kwa mganga. Labda nishaikwendaga huko nyuma au siku zingine, lakini sijawahi kuonekana.
Ila waganga wanatibia.
Wanatibia kwa kweli, wanasaidia sana, wapo kwa kweli. Sio wote waongo. Kwa hiyo ila ile ilikuwa ni clip ambayo tulikuwa tunashoot tangazo kwa siku ya Mvuje, na tangazo litaonekana, kila mtu ataliona tangazo, litakuwa live, watu wataona, watajua nini kinachoendelea kwenye usiku wa Mvuje hapo 5G.
Carrymastory Live.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.